Nashon, hongera na poleni kwa matokeo ya leo dhidi ya Morocco.
Ya, asante sana, asante sana.
Ni kwa kiasi gani imewaumiza?
Ya, imetuumiza kwa sababu tulikuja kushindana na kama unavyojua tulikuja kushindana, lakini leo ndio imekuwa haikuwa riziki, anasema haikuwa meli ya ushindi. Kwa hiyo hichi sisi ni kama tumechukua kama lesson, tumejifunza kwamba washikaji walideserve, wamepata, wamecheza vizuri, wametushinda, lakini naamini hichi kitu tutakitumia yani kuendelea kwenye mashindano yanayokuja ya timu ya taifa.
Kwa namna ambavyo tumecheza na namna ambavyo wamecheza wenyeji Morocco, unaona wame deserve kupata kile ambacho wamekipata ama sisi tulikuwa tuna deserve zaidi ya hiki ambacho wamekipata?
Ya, naweza kusema wamedeserve, ndio maana wameshinda. Yani simple naweza nikasema hivyo kwa sababu wamepata matokeo. Morocco ni timu kubwa by the way, kila mtu aliamini itapata matokeo, lakini kimsingi mimi naweza nikasema nawapongeza sana wachezaji wenzangu kwa sababu hatujaja kiboya yani tujacheza kinyonge kwa sababu tuliamini mechi inaenda kuwa ni kubwa, mechi ni nzito, lakini mentality yetu ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema tunawapongeza kwa nafasi yao, wana wachezaji quality players wengi, lakini pia nawapongeza sana wachezaji wenzangu.
Nini ambacho umejifunza?
Ya, kitu nilichojifunza kwamba kwenye mashindano unapofikia time unacheza mashindano unahitaji tu alama, kwamba kucheza tu vizuri kunaweza kukawa hakusaidii, lakini unahitaji alama. Kwa hiyo ili ni kwetu sisi ni kama funzo, limetupa funzo kwamba tumepambana, yani tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini wanasema haikuwa kama nilivyosema, haikuwa meli ya ushindi. Wanasema sisi tumefanya kinachoweza, kingine Mungu tunamwachia.
Okay, nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
AFCON Special ndani ya Crown Sports imeletwa kwako na Azam Pesa na Safari Lager.